Sasa nimemleta huyu mtu wa Shia kwa sababu swala lake hasa ni swala la kisheria na linahitaji msaada wa kisheria. Kwa hiyo nifikiri aeleze tu kwa kifupi, halafu na yeye nimkabidhi kwenye kamati. Halafu baada ya hapo tuiachie kamati sasa iwasikilize wananchi ambao wamepangwa kusikiliza kwa siku ya leo. Haya, karibu. Nataka
Asante mkuu wa mkoa. Naitwa Mohamed Moledina.
chukua hii.
Naitwa Mohamed Moledina. Niko hapa kwa niaba ya taasisi ya Shia Mwanza. Taasisi imeingia mgogoro kwenye kesi. Labda kwa kifupi tu niseme tumefika mahala tukahisi kama mambo yanaenda sivyo, na ni marefu, lakini naomba nitoe mfano mmoja tu.
We nieleze vile ulivyonieleza pale ofisini kwa kifupi ili tupate picha.
Sawa, kwa kifupi, sawa. Kuna kesi iliyoikumba taasisi ya kuombwa fidia. Kesi ikaenda mara ya kwanza, taasisi ikashinda, ikaenda kwenye rufaa, ikarudishwa tena Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikaenda ikaamuliwa kesi isikilizwe upande mmoja. Kesi ikasikilizwa upande mmoja, ikatoka hukumu ya kulipa milioni 100. Walikuwa wamedai milioni 400. Tukaenda rufaa, tukajikuta kuna technical, wanaitwa zile sababu za kiufundi. Mlichelewa hapa, mlichelewa hapa, milioni 117. Haya, tukakata rufaa. Wakati tunaenda kukata rufaa, ikatoka huku oda ya kukamata nyumba. Deni milioni 100, nyumba ina thamani Nyerere Road. Wana Mwanza tunafahamu thamani za Nyerere Road ni bilioni na kitu. Nyumba ya taasisi nataka iuzwe kwa ajili ya deni ya milioni 117, bila kufanyiwa hata ile nini unasema valuation ya nyumba, na nadhani iko kisheria. Kwa hiyo sasa tuko hapo, tunatokaje hapo? Lakini mfano wa pili tu mdogo, mkuu wa mkoa labda sikukupa wakati huo. Wakati imetoka hukumu kusikilizwa upande mmoja, sisi taasisi kama taasisi tuliomba review kwa jaji ambaye alitoa maamuzi hayo. Jaji akaipangia ile review iende kwa jaji mwingine. Jaji mwingine akatoa maamuzi kwamba mimi hii review siwezi, irudi kwa jaji mwenye kesi. Wakati hatujapangiwa sasa, jaji mwenye kesi akaendelea kusikiliza upande mmoja wakati tuna review na haijatolewa maamuzi. Ikatokea wakati huo akapata uhamisho. Akapata uhamisho, wakati sisi hatujapangiwa kusikilizwa review, judgment ikatoka. Sasa na hilo nalo tunaona kama ni sawa sawa, yani sheria hapo imefuatwa. Sasa tukasema ndio tukaja kwa mkuu hapa akatushauri tuje kwa wenye nalo, wenye jambo. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kunileta hapa, na hilo ndio kwa ufupi. Asante.
Haya, kwa hiyo tulikuwa tunataka angalau msikilize mfano wa masuala ya ushauri wa kisheria inakuwaje, kwa sababu mzee anasema nyumba imesha oda imetoka iuzwe, lakini wao waliomba stop order. Sasa stop order haiwezekani kwa sababu tayari utekelezaji ulifanyika. Kwa hiyo akataka kuja kutaka ufafanuzi kwa mkuu wa mkoa, inapofika katika hali ya namna hiyo, yeye anatakiwa afanye nini ili jambo lake lifike kule ambako anafikiri haki yake itapatikana. Sasa nikamwambia mimi kwa kuwa si mwanasheria, niliwahi kusoma sheria miezi 4 chuo cha ushirika Moshi, sikufanya mtihani, kwa hiyo siqualify kukueleza nini ufanye. Kwa hiyo leo kwa kuwa kamati nimeshaiunda na ina wanasheria waandamizi, kwa hiyo njoo watakushauri. Halafu usiende kwa Bush Lawyers, huna sababu ya kutafuta mawakili wasio na vyeti huko mitaani, wakati Rais Samia na mwanasheria mkuu ameunda kamati ambayo inaweza ikakusikiliza, ina watu wanaojua sheria wakiwemo mawakili kutoka TLS. Kwa hiyo wanaweza kukushauri vizuri zaidi, tena ni bure kuliko kutafuta Bush Lawyers. Kwa hiyo amekuja hapa, kwa hiyo inshallah vuta subira, basi wataalamu watakusikiliza na watakupa ushauri wa kisheria.
Haya, kuna mwingine watatu tumalizie.